Nu unafahamu fika.
Hili rafiki yangu, mimi sipendi wewe uingie kwenye matatizo, kwa sababu leo ndo hivyo, kesho na kesho kutwa wewe hali inazidi kuwa mbaya, mwisho siku utakaa ndani kwa sababu mapenzi.
Una tatizo gani? Unaumwa?
Siumwi.
Una tatizo gani? Kwa nini swala la kutapika kila siku unajitokeza tu? Kwa nini unaelekezi ukweli? Una tatizo gani? Mimi nani ndani ya nyumba?
Mume wangu.
Sasa mume wako anashindwa kunibeba tatizo lako wewe? Vipi, au unaashiria na mimba? Una ujauzito? Sinaongea na wewe? Una mimba? Nuru, sinaongea na wewe, una mimba? Una ujauzito? Una mimba?
Ndiyo, na ujauzito.
Una ujauzito? Wa nani?
Nisamehe.
Wa nani wa ujauzito? Hivi Nuru, si unaelewa toka nikuoe ilo wiki ya ngapi sijafanya chochote. Yaani haki yangu ya ndoa sijaipata mpaka leo. Afu unaniambia una mimba. Unanielewesha vipi hili swala wewe? Kwa hiyo umeniuzia mbuzi kwenye gunia. Sikia nikwambie, tutagawana majengo ya serikali. Sasa mimi naongea nawe unaingia ndani. Ipo na akili timamu? Mimi kitaka kufanya kitu ndani kwangu nashindwa kufanya kitu wewe.
Msaliti. Msaliti. Wewe msaliti, kwani unisikii ninavyokuita? Msaliti. Muda wote tu nakuita. Mambo. Yaani muda wote nakuita. Msaliti, msaliti. Hata kusimama kunisikiliza.
Ashura, naomba unisamehe sana. Kwanza na vitu vingi sana kichwani mwangu. Afu isitoshe kuna sehemu nawahi, kwa hiyo nisamehe sana.
Mimi mwenzako sipendi kuona wewe upo katika hali hiyo. Yaani sipendi kabisa. Hivi kwa ajili gani unapenda kujiweka katika hali hiyo? Yaani uwe unamwaza yeye si mwanamke na mimi ni mwanamke. Mimi naweza nikakutimizia mambo yako yote. Ukae moyo unajisikia raha, usipate tabu kama hivyo kukaa mpweke hivi. Hamna.
Ashura, sidhani kama una haja ya kujipa shida. Mimi niko sawa tu. Kwa sasa hivi nina haraka sana. Kwa hiyo sitakuwa na muda wa kujibu maswali yako. Naomba ungeniacha tu niondoke.
So hivyo, yani mimi niko nataka nikwambie kitu. Naomba unisindikize kisimani.
Kisimani?
Eh, nikateke maji.
Sikiza wewe. Mimi kwa sasa nina vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo wacha niende. Hata siku nyingine nitakusindikiza. Kwa hiyo niache.
Hivi hayo mawazo unajiwekea wewe katika hali hiyo mpaka lini? Na mtoto mzuri nipo hapa na kulazimisha. Napata tabu msaidi nisindikize kisimani, unanivimbia. Hivi una maana gani?
Mimi naamini sina tatizo na wewe. Sina tatizo na wewe kabisa. Kwa hiyo mimi nina haraka, kuna sehemu naenda. Basi, lakini sina ubaya na wewe.
Kisimani na kuomba. Please, yani na shida na nisindikize kisimani.
Siku nyingine.
Nitafanya kila njama mwenyewe utajua.
Odi. Odi.
Karibu, karibu. Oh, mkwe. Ala. Karibu mwanangu.
Safi, habari mzee?
Safi, karibu, karibu. Karibu tupo.
Safi, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Haya poa baba, hamna shida baba, panatosha.
Ah, poa vipi humu nje tena?
Ah, panatosha baba, hamna tatizo.
Hata kiti basi.
Hamna. Sitoka sana.
Haya. Haya, karibu.
Baba bwana, hujajua
Utoka kwanza samahani. Utokako huko mwanangu.
sasa nitokako huko ndo kama hivi nilivyokuja.
Hawa jambo.
Nilikotoka baba sio vizuri na kuko vizuri. Toka aje toka nimuoe mpaka sasa hivi. Ishafika wiki 2. Haki yangu ya ndoa mimi sikuiona.
Sema?
Ndo kama hivyo, lakini nisamee babangu.
Sawa.
Na isitoshe baba, kweli mimi wakunuzia mbuzi kwenye gunia.
Kwa huyu kila siku tunagombana, kwa nini ananirusha roho? Huenda kuna kitu labda kwangu amekosa, ananiona kolo. Yeah. Siwezi kulazimisha kung'ang'aniza moyo wangu mateso. Angejua simpendi, angepita kushoto. Naona, naona, naona kama unipendi. We unaona, unaona navyoteseka na mapenzi. Sikupenda kuwa hivi, sikupenda kuwa chizi, sikupenda kuwa hivi mimi, sikupenda kuwa chizi, sikupenda kuwa hivi, sikupenda kuwa chizi, sikupenda kuwa hivi mimi, sikupenda kuwa chizi.